Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media kusubscribe na kutani on notification ili pale ambapo tutakuwa tunaachia video mpya uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Na kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinasema masuala ya kijamii, mikasa mbalimbali ya kimaisha, kimahusiano. Hapo mbele tuko na kaka ambaye amekutana na maswaibu ya kusikitisha, mambo mazito ambayo kiasi kwamba wewe ukiyasikia lazima utajisikia maumivu kama mtoto wa kiume au kama mfuatiliaji wetu wa FETY Media. Eh bwana bro, mambo vipi?
Shwari.
Eh bwana bro, tungependa kujua unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Ramadhani Daudi.
Bwana Ramazan, pengine unafahamisha gani maeneo haya?
Mission Town tu.
Mission Town tu. Okay, tungeenda haraka haraka kidogo japokuwa ungesimulia kwa urefu na kwa undani zaidi ili kuwafanya wafuatiliaji wetu wanaofuatilia hapo kuelewa zaidi. Ni kipi hasa ambacho kimekuta ukasema no, hiki siwezi nikaja kukisahau, ni kama kovu katika maisha yako?
Yaani kimaisha, yani kwenye maisha yangu.
Yeah, ndio.
Nilikuwa na mwanamke ambaye tunakutana naye mtaani. Unaona, yule mwanamke nikatokea mimi kumuelewa, katika kumuelewa kwangu ndo kama hivyo tukakuwa kama wapenzi. Yeye anakaa kwao na mimi nakaa kwetu. Nikitaka mambo fulani na ndo kama hivyo. Ngola mzingatia kila kitu kutokana shanielewa. Na familia yake kifupi, yeye mwenyewe familia yake inanijua. Unaona? Kweli siku ya siku yule demu ile ngola piga na ngola fanya tunafanya mambo yetu, tunafanya mambo yetu. Siku ya siku anambia, akaja kuniambia bwana, mimi mtu mimi na kitu chako. Kutokana na demu nishatembea naye.
Yaani baada ya miezi mingapi?
Baada kama mwezi mmoja hivi. Baada ya hapo demu nikalea, nikalea mimba, nikalea mimba, nikalea mimba, nikalea mimba, nikampeleka kwa bibi yangu ambaye bibi yangu mzaa mama ambaye sasa hivi marehemu, kafariki mwaka juzi. Unaona? Kaenda kule bibi, nikamuelezea bibi, mimi bibi huyu mtu ana mimba yangu na yule mwanamke katika hivi na hivi harakati. Yule mwanamke akamuelezea bibi, mimi kweli nina mimba ya mjukuu wako. Siku ya siku yule demu yule akawa kama vile yani. Yaani moja haikai mbili haikai. Siku ya siku yule demu akakimbia mitaani. Kukimbia kumbe demu akaenda kwa mama, sijui akaenda kwa system gani. Inabidi mimi nimfuate mama yake, mama kulikoni? Unaona? Yuko wapi mtoto? Kumbe mama yake ananipicha. Katika kunipicha mama yake, kumbe mtoto yupo sehemu fulani. Unaona? Haya, mimi nikapiga moyo konde. Siku ya siku demu yule akajifungua, bwana mimi nimejifungua mtoto wa kike. Unaona? Kweli mimi nikapiga moyo konde. Mtoto alikuwa anaumwa Mwananyamala. Inabidi sasa mimi katika mishemishe zangu na ambayo nafanya inabidi nikope hela kama 120,000 ambaye tumsaidie kile kiumbe. Unaona? Kweli nikamsaidia kiumbe hospitalini, kitaka madawa, kitaka hela hospitalini, hela na kuna dada mmoja alikuwa anapeleka hela anaitwa Maya. Kweli akapeleka hela. Siku ya siku demu mtoto baada ya kukuja hapa nyumbani kwao, mtoto akapona fresh. Ile siku ya 40 ile kabla ya kupanga 40 ile mtoto dwa akakimbia na mtoto. Katika kukimbia na mtoto mimi nikapiga moyo konde, nikalea mimba mpaka mtoto mpaka nini,
Na pengine mara ya kwanza alivyokuwa ametoroka, baada ya kurudi tena kupiga kwamba amejifungua, alibahatika kukuambia kwamba ni sehemu gani ambako halikuwepo?
hajapatika kuniambia. Lakini mimi nilikuwa naendelea na mishemishe zangu. Lakini nikapiga moyo konde, kwanza tuangalie kiumbe, mambo mengine yafuatie. Na kweli kiumbe baadaye ikawa fresh. Siku ya siku ikasema ngoja mtoto, katika mtoto nini hivi, yule mwanamke kafanya mchakato kakimbia. Kukimbia kumbe nikapata sentence, nikapata kauli moja kwa shoga yake ambaye anaitwa Jackie. Akaambia bwana ule mtoto yule mwanamke yupo sehemu fulani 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 po. Na kweli nikapeleleza mwanamke yupo sehemu fulani. Katika sehemu fulani hivi kuzingatia, mimi nikambaa mamake mzazi na bibi yake mzaa mama yake. Naona mimi nikachukua sheria mkononi kwenda serikali ya mtaa kwa tumbo. Fresh tu. Ile kesi ikaenda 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 mpaka ikaja serikali za mtaa. Kipindi kwa bibi yangu hajafa, nikachukua marafiki zangu nikawaleta hapo, tukaandikishana fidia, ile fidia la milioni 2 sina 300,000 na 150,000. Siku siku mimi nikapiga moyo konde, nikasema alhamdulillah. Mungu
Hiyo fidia yani wewe ndio ulikuwa umelipa kule au wao walilipa huku kwako?
hiyo fidia wanilipe mimi. Akati anauliza serikali ya mtaa yule mwanamke akaulizwa mtoto wake sio mtoto wake, mimi kanitumia, akakutumia si mtoto wake huyo, alikuwa analeta huduma.
Ndugu zake wana ambaye ndio dogo zangu, dadangu wanaenda kumuona mtoto shangazi yake ambaye ndio mtoto wangu wa kike. Bwana dada yake alikuwa anakuja anakula, sasa anakuja kula wewe familia yako kwa ile wewe inakula. Sasa mpe mtoto wake. Sasa ni pale ikaandikwa milioni 2 sina laki ngapi tufidiane. Ikafika hiyo tarehe ikapiga na kalenda. Siku ya siku bibi mzaa mama marehemu akaniambia, mjukuu wangu hela yako umepata? Sijapata. Weka mataka yako chini, Mungu atakulipa. Unaona?
Na kipindi hicho huyo mtoto ana kama umri gani hivi?
Ana kama umri wa miezi 4. Anakaribia miezi 4 au miezi 4. Basi nikapiga moyo konde, nikabaki kumsamehe. Nikaendelea na maisha yangu. Lakini ningechukua maamuzi kama mimi, sasa hivi ningekuwa sehemu mbaya. Lakini nikapiga moyo konde, maisha yanaendelea. Fresh, mimi ni mtoto wa kiume, bado kijana. Nitapata bahati nyingine, lakini naendelea kuchakalika tu na maisha.
Kwa hiyo mpaka sasa huyo mwanamke yuko wapi?
Mwanamke yupo hapo kwa tumbo hapo. Naonana naye mara nyingi, nikamwambia mimi nishakusamehe, yale yashaisha. Tukaonana tusalimiane tu.
Na ni vipi kama akija kuomba msamaha ili mrudiane mkaishi pamoja kama mwanzo?
Sote tunakuishi pamoja.
Kwa nini?
Basi tu. Nishapiga moyo konde. Lakini kumsamehe nishamsamehe. Kama ningichukua maamuzi yangu mimi kama mimi mtoto wa kiume, sasa hivi ningekuwa nishaenda sehemu mbaya. Alafu ukizingatia mimi nategemewa kwa upande wa baba, kutokana na dada zangu wa kike, alafu mimi ndo mtoto wa kiume wa tatu, hasa mimi ndo kama mkubwa. Inabidi nipige moyo konde.
Na kwa upande wa mtoto sasa bado unakuwa responsible kwa mtoto wako, unawajibika kama baba?
Siwajibiki kutokana akanikataa, siwezi kuwajibika.
Amekataa kivipi sasa?
Anakwambia mtoto sio wako, mtoto wa mtu mwingine. Basi nikamaliza mambo.
Lakini ushai labda kuchukua hatua labda kusema baba mkapime vinasaba, yani DNA kati yako wewe na mtoto?
Kipindi hiko kila mtu ashavurugwa. Mimi nilikuwa nina mambo yangu mengine, sababu niko na stiti zangu zingine kutokana na mambo ya DNA. Sasa hivi DNA kuna mambo mawili. DNA haiongopi. Unaona? DNA hata kama akikwambia bwana mtoto, akisema mtoto huyu sio wako, wewe hutaweza kulea. Kwa hiyo anaongopa ni nani? Ni binadamu ambaye kama si kama wewe bwana, mtoto huyu ni wako, damu hii ni yako.
Na kwa vipi kama baadaye akija kujirudi na kusema kwamba mtoto ni wako, utampokea mtoto?
Mimi kupokea kama damu ya kwangu inaweza ikaja. Kama sio ya kwangu basi
Na utajua kama ni damu ya kwako au sio yako, maana umesema kwamba yeye kama yeye alikwambia sio damu yako, na kwa baadaye akirudi akisema ni damu yako utaikubali? Maana ni maneno tu hapo ambayo yanakuwa ananilio.
siwezi kukubali. Hata marafiki zangu wenyewe wataona mimi taila, kwa sababu mtoto anatafutwa. Naweza kapata mwanamke mwingine ambaye kanielewa, nikapata maisha, tukapata watoto na maisha yakaendelea hivi, na maisha yangu haya kama unavyoona ganga ganga. Akikubali mtoto negative, siwezi kukubali mtoto. Uhalisia wangu. Lakini mwanamke nikionana kama hivi leo tunaonana tunasalimiana bwana hivi na hivi, lakini mwanamke sha kumhoji. Kwa nini umekataa ule mtoto umeniambia sio wangu? Kipindi hiko tupo mimi na yeye ambaye nishamkamata sehemu nishamtaiti. Akasemaje, kweli Lama, mimi nilifanya makosa, naomba nisamee. Kaambia basi yameisha, kuwa na amani. Mimi ningetaka kufanya kitu kibaya kwenye moyo wangu, ningeanza na kaka yako Amadi ambaye anaendesha pikipiki, ni yule ningemkamata ningemfanya kitu kibaya hata hivyo.
Kwa sababu gani ungemkamata huyo Amadi? Sababu ipi zingekupelekea kumkamata huyo kaka mtu?
Ili mwenyewe nilipize kile kisasi ambacho mwenyewe nakitaka, kwa sababu sikaamua kuleta umafia. Sasa mimi nataka nilete umafia kwa kaka yake ili familia mama yake mwenyewe aone ule uchungu au utamu kama unajisikia mimi. Au kama
Na kwa upande wa ndugu zako, kama jamii za Tanzania tunakuwa tuna kama mtoto amezaliwa, either tunakuwa na wasiwasi mtoto ni wetu au sio wetu, huwa tunamsubiri mtoto afike labda miezi kadhaa, afu then tukaanza kufananisha vitu kama kichwa, so, labda huyu babake, labda huyu mama yake, masikio na nini. Kwa upande wa familia yako wewe, hawajachukua hatua yote au hata hiyo hatua ya kuangalia kuna nini DNA kwa macho?
dadangu Mariam ambaye tu Mariam Daudi ambaye baba moja mama moja, aisha kuniambia kaka, yule mtoto mbona scope sio complete na wewe.
Na ulipokeaje kutoka kwa dada?
Kwa sielewi kimazingira, nilikuwa nishaingia kwenye mtego pale. Dada nikaona dada naye anazingua, kutokana yeye ana watoto wawili, mtoto mmoja, mimi sina mtoto.
Basi okay, nikaenda kuhudumia.
Mashikaji wana majirani na wenyewe.
Washikaji wana majirani kama hivyo wakanambia, wanasikiliza. Huyu demu bwana kama vipi? Kama vipi wewe achana naye, amua kumsamehe tu. Piga moyo konde. Nikapiga moyo konde mwezi mwaka mzima kwa sili chakula, nakula chakula hivi namfikiria yule mwanamke nimfanye kitu gani. Lakini siku siku maisha yanaendelea, nishapoa kama hivi. Mama yake akiniona anaingia chochoroni.
Na huko mwanzo wakati ndo mnaanza mahusiano yenu, ulishai labda kugundua aidha labda alikuwa anatoka na mtu mwingine kabla yako?
Kumfuatilia upande wa kwa mwanamke kumfuatilia inakuwa ngumu. Tokana wewe upo, mimi nipo Gongo la Mboto, yeye yupo Tandale.
Hata tetesi tetesi zile.
Hata kama kusia hizi tetesi, unabidi ufuatilie mwenyewe kuni akili yako. Kweli au sio? Unaweza kufuatilia hapo siku ya siku katika maamuzi, kumbe maamuzi sio. Inabidi mwenyewe ufuatilie. Mimi niko naendelea tu na mishemishe zangu, nikimhitaji anakuja, labda naomba hela nampa buku mbili, bwana hii paka hivi kama vile mtu na mtu nampa, ni bila ile kumpa hela nipige game hakuna. Ndio halisia wangu mimi.
Okay, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine una ushauri gani kwa wanawake ambao sometimes wanakuwa wanabambikizia niseme wanaume, yaani wanakuwa wanabambikizia wanaume zao watoto ambao sio wao, au pengine anamkataa mwanaume kutokana na hali ya maisha aliyokuwa nayo, kwa anakuwa yule mtoto anampa baba ambaye labda mwenye uwezo wa kimaisha. Ushauri juu yao.
Ushauri wangu mimi, yani kwa upande wa kina dada, kwa miaka hii, yani waangalie mwanamume ambaye wasema labda mwanamume labda huyu mwanamume labda kanani labda mchafu ana nini, hamna. Sio ngine tunajua kuhudumia mwanzo mwisho. Lakini sio kumwangalia huyu mtu ana hela, siku ya siku pu mtu kabwaga, hapo siku ya siku anakuja kumkumbuka yule. Hizo tabia ziache. Kama mimba ya mtu wampe tu mtu, bwana mimba ni yako. Ni kweli nitahakikisha.